Mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP, mwandishi wa vitabu na mtu aliyejitolea kusaidia jamii yake kwa namna alivyoweza, Dr. Reginald Abraham Mengi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 75 usiku wa kuamkia Mei 2 mwaka 2019 mjini Dubai katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Dr. Mengi ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, alikuwa ni mfanyabiashara maarufu nchini na duniani kwa ujumla, ambaye mwaka 2013 alitajwa na jarida maarufu la Forbes kama moja ya matajiri wakubwa barani Afrika, ambaye amefanikiwa kujikusanyia utajiri wa dola za Kimarekani takriban milioni 550. Enzi za uhai wake, Dr. Mengi alitumia muda mwingi katika kufanya biashara zake ambazo zilimpa fursa ya kuwekeza katika sekta mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa viwanda, vyombo vya habari na kujitolea katika kusaidia jamii hususan makundi maalum kama vile walemavu na maskini. Ni mtu aliyepigania ustawi wa uchumi na maendeleo ya Tanzania. Akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wamiliki wa Vyombo vya Habari nchini Tanzania, MOAT, Dr. Mengi alikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa habari. Hilo lilijidhihirisha wakati wa tukio la uvamizi wa kituo cha luninga cha Clouds, ambapo Dr. Mengi alilaani tukio hadharani huku akiliita kuwa ni tukio lililoiaibisha nchi.
Kwanza kilichotokea ni aibu kwa taifa, kwa sababu ni kitu ambacho hatukuzoea, na kwa kweli sisi tasnia ya habari tuna kilaani kwa nguvu zetu zote.
Kifo cha Dr. Mengi kimewagusa Watanzania mbalimbali, ikiwemo viongozi wa serikali pamoja na wadau mbalimbali wa habari zikiwemo asasi binafsi na wadau wa maendeleo nchini na kimataifa. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ametoa salamu za rambirambi kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo amesema atamkumbuka Dr. Mengi kwa mchango wake katika maendeleo ya taifa na maono yake yaliyomo katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Na waandishi wa habari nchini Tanzania ambao wako jijini Dodoma kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari walisimama kwa dakika moja ikiwa ni heshima na kutambua mchango wa Dr. Mengi katika tasnia nzima ya habari nchini. Naye mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa ametuma salamu za rambirambi.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, wanafamilia, ambapo ndugu yetu marehemu Dr. Reginald Mengi anatoka, mke wake, watoto wake, wafanyakazi wote wa kampuni ya IPP na makampuni mengine yote ambayo marehemu amekuwa akiyamiliki. Kwa niaba ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na wanachama wetu wote, tunapenda kutumia fursa hii kutoa salamu za rambirambi. Niseme tu kwamba tutaendelea kuenzi yale mazuri aliyoyafanya mzee huyu, lakini hivi karibuni mzee huyu tumemwona pia amekuwa akiwa karibu sana na sekta ya utetezi wa haki za watu wenye ulemavu kwa kupitia Mengi Foundation ambayo ilikuwa imejikita zaidi katika kutetea watu wenye ulemavu. Kila mara kwa mara siku ya ulemavu duniani amekuwa akiwaita watu wenye ulemavu na kula nao lunch hadi kupelekea kuanzisha foundation hiyo ya watu wenye ulemavu.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na watetezi wa haki za binadamu utamkumbuka Dr. Mengi kwa jitihada alizozifanya katika kuboresha upatikanaji wa habari na sekta ya habari nchini. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema.